Tatizo la figo hapa katikati nilikuja kugundua limekuja kuwa kubwa kwa Tanzania tofauti na zingine, kwa sababu sitaki kuamini kwamba Tanzania watu wanakunywa pombe kuliko Russia, kuliko Marekani, kuliko nchi zozote,
Kweli hata Profesa J aliniambia hii issue imeongezeka kweli.
kwa sababu unajua sio kwamba eti Tanzania eti ndio eti ni pombe, eti pombe ni mbaya kiasi hicho kwamba watu ndio inawaumiza, kila mtu anayekunywa pombe anakunywa figo, tatizo la figo hapana. Kwa sababu huku tatizo la watu wengi huku ambao pombe, ukiona mtu pombe inamwathiri huku ni mlevi ambaye ni addicted, anashindwa kufanya ni kama vile anakuwa ni junkie, ni kama ni mtu ambaye anakuwa irresponsible. Shida ya pombe huku utakuwa tu ujifanye mambo yako ya maendeleo, unamaliza kwenye pombe, unakuwa tu ni mlevi mbwa, sio eti unaanza kuumwa pombe tena figo sijui nini na nini.
Another time, another situation, mabibi na mabwana, ni asubuhi kubwa sana kwa hapa Tanzania, lakini kwa sababu wanasema wakati wewe ukiwa umelala au ndo unaamka sehemu nyingine, yani maisha yanaendelea, na ndicho ambacho kinaendelea ndani ya Washington DC, kwa sababu muda huu kule kwao bado kabisa, yani ndo usiku ambapo wanajiandaa kulala, sisi tunajiandaa kuamka. Nipo kwenye LiveNaGee kwenye ile session ambayo huwa anafanya na mtu kwa either anachokijua ama anachokipitia, na guess what, leo niko na mtu ambaye mnamfahamu sana, wala sio tuwezesha kujiunga faster. Naongea na YOUNGDEE kwa sababu nyingi, mojawapo ni kwamba ana kazi yake, lakini mbali na kazi, naona ame request hapa, yuko USA bana, mmoja ya watu ambao tumewashuhudia wakikua, lakini binafsi pia nimeipenda kazi yake Headache. I hope umeiona. Hii ni ngoma fulani hivi na video moja kali sana, na niliposti kwenye akaunti yangu binafsi nikizungumzia hii Headache. Ndugu David,
Yo, what up my nigga G?
I say niko vizuri sana, ni asubuhi kubwa, lakini kwa sababu nilikuwa natamani hii session ifanyike, imebidi iwe hivi mwanangu.
Yeah.
Unaendeleaje bro?
Yeah. La, bwana huku fresh kabisa mzee wangu, huku poa.
Yeah, yeah.
Mungu anasaidia. Tunakutana na upande wa kwanza huku wanaita ni nini huku ni fatherland, kama Afrika ni motherland, huku inaitwa fatherland.
Yani okay, YOUNGDEE, kwanza na kuona umehongera na kuona hongera kwa mambo mengi sana na kuona hata unavyoonekana. Unajua kama ambavyo shida hazijifichi pia hata furaha haijifichi, right? Umewahi kuimba huko Bongo bahati mbaya karibu Ulaya. Ni kweli ulikuwa na hiyo feeling ya kuwa nje ya nchi miaka mingi? Sababu nawafahamu marafiki zangu wenye hiyo feeling, na baada ya kuifikia unajisikiaje?
No, alafu huwezi ukaamini idea ya Bongo bahati mbaya sikuitoa mimi, ni Mr. T-Touch alikuwa mara ya kwanza, siku za kwanza kwanza ambazo najuana na Mr. T-Touch nikiwa studio, nilikuwa nasikiza napiga beat kali, nataka nifanye naye nyimbo. Sasa Touch ndo ananianza kunijua sasa. Sasa kuna siku nimekaa naye akaniangalia akaniambia, "Hapo unajua wewe Bongo bahati mbaya wewe." Mimi nilikuwa na sifikirii kuhusu issue ya Bongo bahati mbaya, lakini yeye alivyoniangalia aliona kama mimi mambo yangu jinsi ninapofanya vitu vyangu alikuwa ananiona kama vile yani nimekaa kama vile mzungu wa roho hivi, unajua ile kama rasta mmoja ambaye kama yani mimi sio mambo yangu, sina mitikasi ya kibongo bongo sana. So afu siku hiyo hiyo alivyoniambia hivyo akaniambia, "Eh bwana, kwanza na idea hapa ya beat." Akaingia studio akaanza kupiga piano kuhusu hiyo melody. Hatukuwa na kitu chochote. Sasa wakati anapiga hizo piano nikakumbuka kitu alichoniambia, nikaanza kusema bwana, kama vipi hiyo tuko Bongo bahati mbaya tu, nikaifanya kama freestyle and that's it.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndio idea ya Bongo bahati mbaya ilipozaliwa. Lakini hata ukisikiza kwenye nyimbo mimi nakataa bado hiyo Bongo bahati, nasema maisha ndo haya haya, sasa nitaenda wapi? Bongo bahati mbaya, Hollywood yetu Masaki, usishangae na tamba afu hauna chambi. Mimi yani nazungumzia kama hata haijalishi niko wapi, lazima niko wapi, hata ikiwa tu yani mimi bado niko na ulinda ule Utanzania wangu. So concept ilikuwa ni ya kwamba mimi ni Bongo bahati mbaya, lakini mimi bado naipenda Tanzania yangu.
Okay.
Yani
Lakini karibu Ulaya.
karibu, lakini ndio maana naitwa Young Dar es Salaam sisi kutoka yani mimi ni mtu ambaye najisikia kwa sababu unajua Mungu ana sababu kunifanya nimezaliwa Tanzania.
Yeah.
Ndio maana hata nikiwa huku watu wananipenda kwa sababu nina hiyo test ya Utanzania.
Na test kama mimi, mtu anaweza akaniona akaniogopa akajua kama huyu ni Marekani. Unajua Marekani huku weusi wanavyokaa wote hawako comfortable kudili nao. Hata ukutana na mzungu akikuona kama hivi akijua wewe ni Marekani mweusi anakuogopa, ni sababu unaweza kuwa ni threat, lakini akigundua wewe ni Mwafrika umetoka Tanzania, akisikia accent anakuwa anaanza kuwa anakupenda, anaanza kuona kama anakuona uko special. Kwa huku dili ni kulinda ule Uafrika wako usipotee.
Okay.
Na watu ukiangalia na culture za Kenya, Tanzania, yani niko na siwezi kutembea huku kifua mbele kama Marekani wala kujifanya mimi sio Mtanzania.
Wow.
Ili huku nifanye vizuri lazima nionekane mimi sio local, mimi ni mtu nimetoka mbali huko overseas, nimetoka Afrika huko Tanzania.
Wow. Nimekuwa curious kuhusiana na hilo. Kwanza ni kitu kipya umenipa kwamba nimewahi kuongea na Goza Chuma, uzuri anaangalia na yeye yupo Marekani pia, akaniambia kwamba kuna hiyo kweli mtu mweusi unapewa jicho fulani hivi, lakini umeniambia kwa hiyo wakigundua umetoka Afrika wanahisi wewe ni salama.
Yeah, mtu anajisikia yuko comfortable. Mtu akikuona wewe, akikusikia, unajua mtu anaweza akakaa asiongee na wewe, akianza kusikia ukianza kuongea kidogo, tunaweka ile accent ngumu kabisa ile ya Kiafrika kwamba hutaki kuongea Kiingereza cha unajua, ataanza kuuliza, "Oh, so where are you from?" Anaanza kuwa interested, anataka kujua, anakuwa friendly. Lakini ukiwa mtu akikujua wewe ni kama tu Marekani umezaliwa hapo, labda Baltimore umezaliwa hapo Atlanta au DC, kidogo mtu anaanza kuona kama wewe unaweza ukaja na kapackage ka hatari kidogo.
Okay, unajua kwa nini unajua ukiwa Tanzania, hii ni argument kubwa kwamba Tanzania hatuna identity. Huwa tunajaribu kuwa kama Wamarekani. Ukimsikia Mkenya akiongea Kiingereza unamjua, Mnigeria unamjua, South Africa unamjua, lakini Watanzania, moja ya kitu ambacho hata wasanii nyie wasanii maarufu ni agaragara zile, unajua zile slang za. Kwa hiyo imekuonyesha nini baada ya kugundua kwamba, nazungumzia Watanzania wote, kwamba imekufanya urudi nyumbani upende nyumbani zaidi, au imekufanya uone what tulikuwa tunafanya nini?
Mimi lakini kusema kweli, mimi nikikutana na Wamarekani watu wote huku, mimi wananisikia na accent, bado wananiona na hiyo accent yangu ya Kiafrika bado wana
Obvious, kwa sababu si wenyeji, lakini unafahamu Young Dee kwamba una mtu akikuona hivi bila kuongea na wewe, man, wewe ni mtu fulani, ni Marekani. Yaani sisi wa Tanzania huwezi kutujua, tunajichanganya popote.
Naweza kasema ni aina ya maisha ambayo tumekuwa. Unajua sisi tumekuwa, mimi nimekuwa na kaka zangu tumekuwa inspired na unajua miaka fulani Marekani ilikuwa na influence kubwa sana Tanzania kwenye ukuaji wetu.
Yeah, sure.
Ukiangalia movies, ukiangalia mziki, kila kitu tulikuwa tunakuwa katika hiyo dunia. So at some point mpaka kuna mtu anajihisi, unajua kuna Watanzania wanajihisi tayari washaishi Marekani na wako hapo Tanzania hawajawahi kutoka, wanafanya vitu vyote, wako wanafuatilia kila kitu kinaendelea.
I did.
So yani Mtanzania sio kama eti yuko nyuma sana na kujua kinachoendelea huku duniani. So nadhani hiyo exposure imetufanya hata tunavyokuja huku. Kuna siku nishawahi kukaa tunaimba nyimbo ya msanii gani sio wa Marekani, afu kuna mtu yuko huku Marekani miaka kati ya 30 hajui hizo, anashangaa wewe umetoka Tanzania juzi, tena ilikuwa ni mwaka 2019 nilipokuja huku mara ya kwanza. Akasema wewe unajuaje hizo nyimbo zote? Wewe unakaa aje kwenye hizi karaoke. Mimi najua hizi nyimbo zote za Marekani na naimba vizuri yani kuliko hata yeye yuko huko. Akasema kwamba so kuna ile picha ya kwamba sisi tu sababu ukiwa unafanya mziki wa hip hop, hip hop imeanzia wapi? Rap imeanzia wapi?
Obvious.
Imeanzia obviously, imeanzia huku Marekani. So kabla hujaanza kuandika rap zako mwenyewe lazima utakuwa ushasikiliza nyimbo za wasanii kadhaa wa Marekani. Kwa hiyo ina ile influence inakufanya like okay, so hii kitu mimi ambacho watu wajui, mimi nimejua English yangu mimi nimejifunza kwenye mziki.
Don't tell me.
Mimi naongea na watu mpaka wanashangaa, unasema wewe umesoma wapi? Umesoma shule gani? Like naambia hapana, mimi nimejifunza kwa sababu mimi nilianza kujifunza kuongea English kupitia kwenye mziki. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja sasa hivi anaitwa Viva Joseph, sijui kama unamjua, naye ni wa Arusha. Zamani nikiwa mdogo, Viva Joseph ni jamaa mmoja sasa hivi yuko amenenepa sana, alikuwa chai tukiwa wadogo.
Okay.
Kipindi hicho hakuwa kuna reels kwenye simu, hakuna smartphone. Nilikuwa namwandikia list ya nyimbo, anaenda kuniprintia kwenye internet cafe za Tupac, mashairi yake. Anakuja na Na lyrics za mashairi ziko hivi kila zile nyimbo zote.
Wow.
Kwa mimi nikiwa naanza kuzisikia zile nyimbo nakuwa nasoma zile mashairi huku na nasikiliza ile nyimbo, na nikaja kwenye hizi tamthilia, hizi movie, kuna movie fulani tulikuwa tunaangalia nyumbani na marehemu babangu, nazo zimenifanya kwa mimi nikawa najua kuongea Kiingereza kabla sijui kuandika. Nilikuwa naweza kuongea na mtu hivi Kiingereza, alafu maneno yale nayoongea siwezi kuyaandika. Sasa nimejifunza kuongea. Kwa hiyo over time ikawa inaenda, nikaanza kuwa naona kama ile movie nikisikiliza ile movie ya Kiingereza nasikia kama unaongea tu Kiswahili, naelewa kila kitu. Lakini mimi kuongea bado nikawa sijajua, sijakuwa mzuri. Lakini sasa baadaye nilipoanza kuongea nikawa naweza kuongea, siwezi kuandika. Kwa nikawa nafanya vizuri kwenye English, kwenye debate, nikawa yani niko shuleni kuanzia form 1 mpaka form 4. Sasa nimesoma shule ya kata. Sisi shule zetu sisi tulizosoma ni zile shule ambazo form 4 first ndio ilikuwa form 1 wa kwanza, tuna jengo moja. Wakija form 2 linakuja linatengenezwa jengo la pili, linajengwa jengo la pili
Kitunda huko.
Kitunda. Kwa hiyo kile jengo la pili wale walimu wa form 1 wanaenda sisi tukaenda tumeenda form 2. Sasa wale walimu wetu wa form 2 wanakuja wanaanza kufundisha tena form 1, tu tunapungukiwa walimu. Tunaanza kuwa na walimu wa masomo watatu. Sisi hadi tumemaliza tumefika form 2 tulikuwa tuna walimu wanatufundisha masomo matatu, tunakuwa kuna masomo kibao. Hatukuwa hatuna walimu wa mathematics, hatukuwa na walimu wengi. Kwa hiyo tunaambiwa tukasome kwenye masomo ya ziada huko. Kuna masomo, kuna tuition vilikuwepo huko mtaani, vilikuwa vingi vingi vingi. Ndio tukawa tunaambiwa waende kusoma. Sasa wengine tulikuwa hatuna muda huo, tukitoka shuleni tunataka turudi nyumbani. Wale wanaopenda kusoma ndio walikuwa wanaenda huko, wanaenda kusoma sasa tena huko kwenye hizo. Na mimi nilikuwa naenda Kariakoo kwa Lamaa kipindi hicho. So imeenda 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 hivyo, shule imekuwa na ilinipa tu discipline ya kunifanya nijue kwamba kwenye maisha kuna masaa yabidi ufanye kitu productive kabla ya kufanya mambo yako mengine. So yale masaa 8 ya kuanzia asubuhi mpaka saa 8 nilikuwa nakaa shuleni, nitengenezea hiyo discipline. Ndio maana hata mimi mambo yangu mengi nayafanya na asubuhi hadi ikifika saa 8 mchana lazima nimefanya jambo fulani la kifaida, like ile discipline ya kwamba siwezi nikapoteza siku nzima nimefanya nothing, yani lazima nihakikishe siku yangu ina count. Lakini kusema kama ati kujifunza sijui vitu vingi tumejifunzisha wenyewe the hard way, kwa sababu hata watu ambao nimesoma nao wengi hawaelewi hata mimi naongea vipi Kiingereza, walihisi kama nilikuwa labda na nakwepa.
Nilisikia story yako kupitia Big Chawa kipindi kile kwenye Planet Bongo aliniletea ya shule, ikani surprise sana kwamba ulikuwa unapanda lori, unajua wakati tunakusikiliza wakati unakuwa mdogo nilikuwa nahisi ni mtu ambaye umesoma shule fulani nzuri, unaongea lugha nzuri Kiingereza.
Oh yeah. Bro, listen, mi nimesoma Kitunda sekondari. Nilikuwa nakaa Tabata, Kisukuru. Tabata hadi Kitunda, sasa hivi angalia kwenye Google Map hapo, hiyo distance yake ni kila siku nilikuwa naenda hatuna usafiri, nilikuwa naamka saa 10 na saa 10, mama ananiamsha saa 10, saa 11 tunaenda sehemu inaitwa CCM, tunaenda tunachukua, kuna magari yanapaki mengi. CCM ni kwetu sisi magari hayafiki, kwa kuna sehemu ya CCM watu wanapaki magari yao. Tunawahi pale asubuhi, watu wakiwa wanaondoka kuchukua magari yao, wafanyakazi wa serikalini, tunaomba lift pale ya kutusogeza kufika sehemu yenye karibu Tazara wapi huko ndo ni popote pale nipande gari kwenda Banana nifike Kitunda. Kisa kurudi hiyo shule za serikali zilikuwa hiyo eneo ziko kama tatu na kuna shule ya msingi. Kwa sasa kutoka wanafunzi wanakuwa wengi sana, hamna dada inakubali kupakia wanafunzi wote. Unajua Makonda wana beef na wanafunzi miaka yote. Sijui sasa hivi kama imebadilika. So tulikuwa inabidi tutembee. Mimi nilikuwa natembea Kitunda mpaka Kisukuru kila siku saa ya kutoka shuleni. Nilikuwa natembea kutoka Kitunda mpaka Banana, Banana natembea mpaka njia panda
Segerea majumba sita.
ya Segerea pale pale tunatafuta majumba sita pale tunatafuta lifti, tunaomba kama mtu atakupaka lori itakuja lolote, msafiri wowote utakuweza kupaka, ukikosa unatembea. Kwa hiyo hiyo lift unaiomba ukiwa unatembea. Kwa hiyo kuna muda unafika mpaka umefika hujapata hiyo lift yoyote, unafika ukifika hapo unaunganisha tena njia panda Segerea mpaka Segerea juma juma mpaka Kisukuru, umefika Tabata, ushafika nyumbani daily, umeona mpaka nyumba yangu inatoka, mpaka nyumba yangu inatoka ya teacher inaanza kuit.
I say. Na leo tuko hapa.
Kuna siku nimeanza kupanda sasa, na naanza kuogopa kupanda, nikaanza kupanda sasa sababu ndo namalizia form 4, nyumba yangu imetoka sasa, ikabidi ni nianze kujibrand sasa, nianze kupanda at least daladala, nikae na nianze kulipa nauli ya mtu mzima. Kwa nikipanda nikiwa nimevaa uniform inabidi nipande nilipe nauli ya mtu mzima, ili mradi wanafunzi wakiwa wamekatazwa wote pale, mimi naonyesha 200 ilikuwa nauli ya mtu mzima, naambia konda, mimi nalipa nauli nakaa kwenye basi watu wote wanasogezwa pale, napata mimi naenda kukaa nyuma. Yaani hiyo ndio ilikuwa oyo. Hapa nimekuwa kishujaa. Baada ya muda lakini wanafunzi wakaanza kunijua sasa. Nikipanda hivi nimekaa siti ya nyuma nimejikausha, wanafunzi wanakuja miayusho, bwana si ndio huyo hapa? Si, unajua kuna na visichana vya kike vinapita vinaanza kusema, usimwambie, wanaanza kudiscuss kuhusu mimi. Kuna jamaa analopoka, unajua ile zile, kuna wale mashikaji wanakuwa wanalopokaga tu, si umwambie huyu hapa, mwambie. Sasa unaanza kuona inakuwa kama kero, umekaa kwenye gari tayari unaanza kuchoreka. Kwa hiyo imeenda hiyo imeenda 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 mpaka baadaye ikabidi tena sasa ni sipandi tena daladala. Kwa mimi nimeanza kupanda daladala mwaka 2010, 11, mwisho wa kupanda daladala ile kupanda kwenye usafiri ile za kawaida, kwa sababu ya hiyo shida, kwa sababu nilikuwa kama siwezi kujificha, yani ile umaarufu ulipoanza kwa sababu ndo umaarufu unaanza kukufanya sasa maisha yako yanaanza kupanda bila wewe hata kuwa uko tayari, huna hela, sina show, sina hata 100, lakini sasa siwezi tena, inabidi nipande either bajaji au hakukuwa na pikipiki sana nyingi, nilikuwa kuna bajaji zilikuwa nyingi au uchukue taxi.
Yeah.
Lakini hapo ndo hivyo, hayo ndo maisha sisi tumeanzia hapo kwenye umaarufu unapokuja hapo na Lamar alitisha. Lamar kusema kweli katika miaka hiyo ya kwanza Lamar aliplay part kubwa sana, kwa sababu nakumbuka Lamar alikuwa akinipa nauli. Lamar alikuwa akinipa ya kuweza kuafford kupanda hizo usafiri. Baadaye nikakutana na Max. Max pia alihakikisha napanda bajaji. So
Okay, enzi za Max ilikuwa za bajaji. Nakumbuka uliwahi kuandika kwenye ngoma yako, ilikuwa ni ngoma ni Hands Up, eh?
yeah.
Ulimpa credit kubwa sana Lamar, nikajua tu kutoka kuna kitu alikufaa wakati mgumu sana.
Yeah.
Speaking of umaarufu Young Dee, watu wengi hawajui pressure ya umaarufu ukiwa na umri mdogo na hata baadaye mpaka sasa hivi umefika hapo, kuna vitu vingi umepitia. Na juzi tumesikia story ya chali yako bana Justin Bieber. Watu walikuwa wanamjadili sana anavyoonekana na ana ngoma yake inaitwa Lonely, na moja ya mambo alikuwa anayasema ni kwamba hakuna kitu kibaya kama ambapo unakuwa na kila kitu ulichokitamani ikiwemo huo maarufu alafu huna wa kukusikiliza. Umewahi kupitia hiyo situation kwamba unahisi upo katikati ya watu lakini wewe ni mpweke kwa sababu ya hicho kitu ambacho ni baraka at the same time kageuka laana kwako, umaarufu?
Naweza nikasema ndio na hapana, kwa sababu ndio, kwa sababu kuna kipindi ambacho unajua ukikuwa katika umaarufu katika umri fulani, ukipitia age fulani, ile age mnakuwa na marafiki wengi sana.
Okay.
Age ambayo unajua ile age ile kama sasa ni watoto wa 2000, ni age ambayo unakuwa uko una kwanza unaonekana ni mdogo, unakuwa ni mtu ambaye unaweza ukafanya chochote, watu wakasema huyu ni dogo tu, akikuwa ataacha, watakusamehe, watu watakujali nini, lakini kuna age ukifika, hamna mtu anajali kuhusu wewe, hamna mtu ana time na wewe, na kama ulikuwa hujaweka maisha yako vizuri au ulikuwa uko reckless, unafanya tu vitu bila kujipanga, which means utafika kwenye point ambayo unahisi watu wanakukataa kwa namna moja au nyingine, lakini kumbe ni wewe hujatengeneza mazingira ambayo watu wana uwezo wakawa wakavutiwa kukaa karibu na wewe,
Okay. Oh.
kwa sababu inavyoenda kila kitu unachokifanya kina count. So inaweza unavuna ulichopanda. Yaani kuna maisha ukiyatengeneza kwa muda mrefu, baadaye inatengeneza ile tayari inakuwa ni aina fulani watu usikae naye huyo jamaa.
Okay.
Unaweza kukutana hata na dem tu ambaye ulikuwa zamani mademu fulani ulikuwa unamuona kama demu unamkanyagia, baadaye demu anaambia bwana usidili na yule jamaa bwana, yule jamaa yule ana kwa sababu ya stori zako, ya mambo yako au lifestyle au mambo ulipitia, unajua vitu kama hivyo. So hayo mambo yote yanaweza kukutengenezea wewe upweke, kwa sababu hapo vitu vyote haviji tu bure.
Yeah.
Haviji tu for no reason. So naweza nikasema kwamba kuna point, at some point ambayo nishawahi kukutana na hali ya kujiona, kwa sababu ushazoea unapata kila kitu unachokitaka, ukitaka vitu vyote viko vinakuja karibu, lakini sasa kuna muda watu wanasema, "Eh, huyu msichana anaweza huyu msichana ananikataa mimi, kwa nini ananikataa? Washikaji hawataki simu yangu apokee huyu, unatakiwa mtu anipokelee simu." Unaona, unajiona kama wewe ni mtu, ushazoea kujiona kama mtu special, lakini hamna kitu, hamna, there's no such a thing kama wewe ni special kuliko uhalisia. So namshukuru Mungu, mimi kabla haijanihit hiyo situation, mtoto wangu akaja kwenye picture. Mimi mtoto wangu alinifanya niamke kidogo kwamba kwa nini na kimbizana kutafuta attention kwa watu ambao sio watu ambao ni ndugu zangu hadi dakika huyu mtoto wangu ambaye ndio anabeba jina langu la mwisho, huyu hawezi akaniacha, huyu ndio ndugu yangu wa kwanza. Kwa nini namnyima time na yeye? Kwa nini nataka nispende hela kwa watu wengine ambao sijui itakuweje mwishoni, wakati na mtoto wangu ambaye ananihitaji sana, na mimi hapa nisipokuwepo hakuna mtu ambaye atampenda kama mimi ninavyomjali huyu mtoto wangu. So kama wake up call, nikaanza sasa kufocus na vitu vya msingi, nikawa sihitaji hata sikawa sileti washikaji tena nyumbani, wala sitaki waje sana nyumbani. Nataka nyumbani kwa nyumba ya kifamilia, mimi na mtoto wangu na labda na dada wa kazi tu, nakuwa kama baba nini, na ikanifundisha nikawa siwezi tena kuwa nimekaa na kunywa kunywa pombe kijinga kijinga, kwa sababu mtoto wangu ana akili, akiniona nimelewa anaanza kuniigiza asubuhi jinsi nilivyokuwa nafanya jana usiku na kutembea.
Okay.
So hizi nikakubali hivyo vitu, kwa hiyo inanifanya naona kwamba sio maisha, kwa sababu ukimwangalia yule unaona kama utaki jeopardize kesho yake kwa sababu ya ujinga wako wewe wa muda mfupi.
Wow.
So ile kitu mimi na akaa ananipa feeling nzuri, nikikaa naye na enjoy sana, na enjoy ile company yake, napenda kukaa. Kwa hiyo nikarudi nikawa naona kuna watu muda wote.
Unanishawishi kwa sababu wewe ni mtu sijui wangapi, unasema ni kijana mwenzangu ambaye nilikuwa namuona tangu akiwa ni mwenzangu mpaka anakuja kuwa na mtoto. Mimi na watoto lakini sio wa kibiolojia. Lakini I feel mtoto ambaye unamhudumia labda umemchukua unamlea ni tofauti kabisa na mtoto wako. Watu wengi wananiambia ukipata mtoto kuna kitu kinabadilika kikubwa sana kwenye maisha yako.
Sana sana sana, kwa sababu mimi wakati namchukua mtoto wangu sikuwa niko nimejipanga kumlipia shule ambayo namlipia sasa hivi, na sikuwa na hiyo pesa inaingia cash flow yangu.
Okay.
Mzigo ulikuwa hauko kama vile zamani, hela nilikuwa nachezea. Na namchukua mtoto wangu nilikuwa nasema lakini huyu mtoto siwezi nikakubali aendelee kukaa anasoma hii shule ya huko anayosoma ya ajabu ajabu. Nimchukue mimi nitapambana naye. Kweli nimekaa na mtoto wangu sijawahi kupungukiwa na kitu chochote. Kwanza shule hajawahi kushindwa kupata school fees yake.
Wow.
Hajawahi ku ameweza kuwa hadi anapendeza hadi sasa hivi nakwambia. Kwanza mtoto wangu anajua babake ana hela nyingi sana kwa sababu
Urahisi ni kweli mtoto anakujaga na baraka yake. Unaanza kuificha vitu.
I mean, naamini kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna siku nilionaga kuna dada mmoja aliongea kitu na ni kweli. Mungu kuna muda anakuwa anakubariki wewe kwa sababu anajua wewe ni mlango, ni kama sehemu ya kupeleka baraka kwa watu wengine ambao anakusudi nao na yeye, kwa sababu mtoto anakuwa, kwa mfano kama wewe unajua hata ungetupwa jalalani ungekuwa tu wazazi wako kwa namna yake, kwa baraka zake Mungu angejua jinsi gani ya kufanya wewe ukakua.
Yeah.
Mungu anajua jinsi gani ya kuwakuza binadamu. Kila binadamu anaishi na kusudi lake Mungu, kwa sababu mpaka wewe umezaliwa, unajua kisayansi wanasema ile process ya wewe kuzaliwa kwenye ule mchakato zinatoka zile zinazoenda zile kurutubisha mtoto, mbegu zile sperms zinaendaga kama ziko kama milioni zinazaliwa kwa dakika bilioni, alafu zinapigana, ni moja ndio inayopenya inaenda kushinda.
Moms. Bilioni ni bilioni wanasema wengine.
Kwa hiyo wewe mpaka mimba inaingia, wewe tayari ushashinda, wewe ni mshindi, kwa sababu zilikuwa nyingi, ulicompete ukapata, alafu bado kuna miezi 9 pale ya kukaa, kuna miezi 9 ya kukaa tumboni ne, kuna vitu vingi, kuna mimba kuharibika, kuna changamoto nyingi, unapitana na miezi 9 unazaliwa.
Game of chance.
Umeona, unazaliwa hujui chochote, then unalelewa mpaka unakuwa. Inamaanisha tayari wewe ni ni Mungu anakusudi, ana plan na wewe, why you? Unajua? Kwa hiyo kama hivyo inamaanisha hata mtoto anapokuwa katika uongozi wako, ndio maana usimfanye mtoto akawa kama yani ni wewe ndio kila kitu. Yule mtoto anakuja ni Mungu ana kazi naye. Kwa kazi yako wewe kama mzazi ni kuhakikisha unafanya kazi ya Mungu ambaye amekuletea yule mtoto kwako, kumlea, kumkuza. So ukiichukulia kwa namna hiyo, kuna vitu haviwezi vikapungua, vitu vyote vitu vitakuja, neema itakuja tu. Yani watu, na hapo ndio shetani alipokuwa hapo anakuficha, anakwambia sijui utawezaje, unaweza kuogopa, unahisi kama itakuwa changamoto. So ukiweka imani ukajua hiyo kitu, yani mtoto, kuna namna mtoto atakuwa, yani atakula, atavaa.
Lakini na wewe ulikuwa hujui. YOUNGDEE ulikuwa hujui, ulipigwa kama surprise kutoka.
Mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa muoga kwanza.
Okay.
Nilikuwa muoga sana kwa sababu mimi na akili fulani na level fulani, nataka mtoto wangu labda aishi maisha fulani yale ambayo nayafikiria. Kwa hiyo kwanza
Same to I, same to I, man.
ile kwamba naona kama mtoto wangu mimi atateseka, afu sitaki ateseke, nikijiangalia mimi mwenyewe bado sijipata. Sijui kumbe maisha yangu yote nayoyaishi sina discipline fulani kwa sababu hiyo kitu, huyo mtoto sina. Lakini kuna siku nilikuwa naangalia, kuna siku nilikuwa nataka niko hapo Tanzania, nataka nipate mkopo sehemu fulani hivi benki, lingi limekata, nataka nikachukue mkopo benki, benki ikataka bank statement yangu ili kujiridhisha kuhusu, naenda ku print bank statement yangu, nikaangalia hela nilikuwa natumia ndani ya miezi 6, nikasema uff, na bado sina hata shilingi 10, hela zote hizi nimerafu sehemu zote ni za starehe nyingi nyingi, vitu vinafanya vya kijinga jinga. Nikasema no, siendi kuchukua huu mkopo, I need to kwanza ni tibu tatizo langu la finance, jinsi gani natumia pesa, kwa sababu naweza nikachukua huyu mkopo, kumbe mimi shida yangu sio hela, shida yangu mimi ni jinsi ya kutumia hela, jinsi ya ndio.
YOUNGDEE, sija kukatiza hapo, umeongea kitu ambacho nilikuwa naongea kwenye hii session na Cosmas Madulu, ni mtaalamu wa saikolojia na malezi, akawa amesema watu wengi hawana tatizo hili la pesa, ni kwamba ukiangalia unaingiza shilingi ngapi, unaingiza tu na kutumia shilingi ngapi kwa mwezi, unaweza ukajikuta milioni 10 zinapitaga kwako, ila huwa hazikai kwako.
Yep. Na hiyo ndio shida ambayo mimi nilikuwa nayo kabisa, kwa sababu nilikuwa na sasa kumbe unafikiria kwa nini unajishangaa, kwa nini unashindwa kuafford kitu fulani na kitu fulani, lakini ukielewa kwa piga hesabu hiyo hela, mbona mimi nani zaidi na lakini nimeifanyia kitu gani? Ukiangalia vitu nilivyovifanyia havieleweki, havipo vitu vya maana.
So here we go. Tumeongea mambo mengi sana YOUNGDEE, na kichwa kikakuuma baada ya muda mrefu, miche zikawa nyingi kiasi kwamba haupati nafasi ya kufanya muziki.
Oh yeah.
Na hii headache maana yake ni nini? Tumeanza ama tumeshtua kwanza tuangalie kama tutaanza?
Headache bwana ni kwamba hii ni uhalisia kabisa, na kama toka niko Dar es Salaam hapo hapo kuna kipindi ambacho nilikuwa, kama unakumbuka, nilikuwa nimefungua Sport Lounge inaitwa Dream City Lounge.
Okay.
Toka nilipofungua hiyo ofisi, excuse me, nikaanza kama kuwa na wakati mgumu kufanya mziki, kujigawa, kwa sababu ilikuwa inanihitaji sana nifanye niwepo pale full time. Unajua ni zile ofisi inapoanza kama hiyo, sehemu kubwa natumia nguvu yangu, influence yangu kupata watu. Unajua kuna level nafikia sasa nataka kugeuza jina lako kama brand yako kupatia pesa kwa namna yoyote. So hiyo ilikuwa inanifanya mimi, kwa sababu niko mwenyewe, nikaa nashindwa kupata muda wa kutengeneza nyimbo. So nilikuwa nakutana na wasanii wanakuja hata pale kunisupport, na washikaji ambao walikuwa wanakuja wananiambia kuhusu habari za kutengeneza ngoma, lakini sasa tukikutana kwenye hiyo biashara tunaongea kuhusu mambo ya muziki, I'm like natamani nifanye lakini nakosa muda. Kesho asubuhi nakuwa na majukumu mengine kama hivyo. Hiyo story ya mwanajeshi, mteja wangu kugombana na mwanajeshi ni ukweli kabisa,
Nitaka nikuulize. Sasa nikajiuliza mteja.
na hiyo ni kweli.
Okay.
Hiyo ni kweli.
Okay, ilitokeaje?
Alafu unajua ni watu hawajui kabisa ni huyo mwanajeshi alikuwa akinywa pombe ni mkorofi, alikuwa ni mtata. Huyo ndugu yangu ashagombana na watu wawili Wawili karibu kama sio watatu. Wengine wasanii walikuwa wakija, ni wasanii wakubwa tu. Hiyo ni story ya siku nyingine, lakini yani hiyo ni true story.
Okay. Okay.
Unatoka kidogo unakuta kioo kimevunjwa kwa sababu ya huo ugomvi, so inabidi uanze kusettle hiyo vitu vikae sawa. Kwa mambo yalikuwa ni mengi, kwa hiyo kiasi cha kwamba kujigawa, kufanya vitu vyote ikawa ni shida. Lakini sasa sio kwamba mashairi sina, kwa sababu unajua ni tofauti kama kichwa kimeacha kugenerate hayo mashairi. Hayo mashairi yanazaliwa, ni kama chemchem bado inaendelea kuzalisha verse. Verse zinakuja, zipo. Naandika, kuna nyimbo, kuna muda nakuaga na verse mpaka inabidi na sehemu naandika mashairi ba nne nne, sehemu naziacha. Kuna kitu nakaa unaanza kucheka mwenyewe, unapata ba unaanza kucheka mwenyewe, unaiandika pembeni. Sema hii siku nitaweza kuitumia. So vitu kama hivyo vinakuja, lakini sasa time ya kwenda kwa sababu muziki na wenyewe unahitaji time. Mimi kila kitu ninachokifanya napenda kuweka akili yangu yote kwenye hicho kitu kufanya ili nipate matokeo mazuri. Kwa hiyo nakosa muda wa kujicommit pia kufanya hivyo. Mimi hata nikishirikishwa nyimbo na msanii hata wa kawaida yote, lazima nifanye, niweke nguvu yangu yote. Sitaki kufanya kitu ili kugusagusa. Kama ni bora nisifanye, kama nafanya nifanye kweli, kwa sababu that's how mimi najibeba kwenye kitu chochote. Kwa hiyo nikakosa hiyo time na mambo majukumu nikafanya na hata wakati nafanya hii kitu napomeka, hizi sio nyimbo ambazo eti nilikuwa nayo. Hii ni nyimbo Pomeka anakuwa anasema bwana, tufanye ngoma, tufanye kitu. Sasa tutafanya nini? Kwa Pomeka anapiga beat, mimi naongea kitu ambacho najisikia muda huo. Yaani sio kwamba eti ni ngoma nilikuwa nayo au nini. Hii ni kitu bwana, hii ndio inakuja. Kwa hiyo hiyo ngoma imefanyika based on that. Yaani kwamba hiyo haikuwa kwamba ni ngoma nilikuwa tayari nimeshaiandika sijui nini, no. Ilikuwa na kile kitu kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yangu, najisikiaje na nimefanya hivyo.
Kwa hiyo umeifanya ukiwa Marekani, umeifanya kipindi huko huko. Yaani mlikuwa mna share station.
Sehemu ya kwanza hiyo ngoma, sehemu ya kwanza nilifanya, kuna kipindi nilikuwa nafanya marekebisho kwenye nyumba yangu, nikafunga kondo, nikapata time, ndio nikaanza kuiandika, kuifanya hiyo ngoma. Tukafanya, alikuja tena tulirekodi, alikuja nyumbani tukarekodi kidogo, lakini sehemu kubwa ya hiyo nyimbo tumemaliza, ilibidi ni mtu, kwa sababu tulirekodi nyumbani bila kuwa na booth, bila kuwa na kitu chochote, kwa hiyo ikawa ina vitu haviko sawa, kwa hiyo ikabidi nirudie baadhi ya vitu. Kwa hiyo nilipokuja huku nikabidi nitafute tena session nyingine nifanye vizuri, niongezee vitu, nitume kwa Touch, Touch afanye mixing, na iwe hivyo. Kwa hiyo tukatuma Touch akafanya mixing, tukairudisha tena huku kwa ajili ya kushoot video, lakini X akaandika treatment hiyo video script na kila kitu na vitu ambavyo alikuwa anataka kuvifanya, maelekezo ya director afanye nini, atumie lens gani na kila kitu. Kwa hiyo yeye ndo amedirect hiyo video.
Okay.
So baada ya kufanya hiyo kila kitu, na mara ya kwanza tulifanya hiyo video tumeshoot siku mbili, takiwa tushoot siku moja, lakini tumeshoot siku mbili kwa sababu siku ya kwanza mtu ambaye alifanya hiyo kitu akutoa vitu ambavyo director yetu anataka. So nilimtumia material ya kwanza, X akaniambia unajua umekaa kimya muda mrefu di, alafu hii video material unanitumia naona inanipa vibe ya video mwaka 2014, 2015.
Wow.
Sasa hivi ni 2020.
Shout out kwa ex. Yeah, kumbe jamaa ana standard pia, eh? Nimempenda kwa hilo pia.
Akaniambia hivyo, akaniambia sasa hapa mwanangu inabidi hapa hizi shot zingi hizi irudiwe, ipatikane shot za hivi na za usiku na za nini. Otherwise tukaitoa kama hivi, lakini ndio ujue hii video itakuwa hivyo. Nikasema yani kama umeniambia yani
Hivi ile feeling ya hilo gari la Elon Musk likoje? Sababu tunayaona tu hata hajasogea huku Bongo. Nimeliona kwenye video.
Hizo ni gari ni gari mimi personally nazipenda, lakini kuna watu unajua huko Marekani
Watu wanadisi sana kwamba ligari gani hili kama la aliens.
kuna mtu mmoja mjinga mmoja anakuwaga, this is trash. Like wewe unasema hii Wamarekani wana kila kitu, wako wana, they're full of everything. So mimi napenda mimi hata mimi niko na nabishanaga sana hata na mama watoto kuhusu hilo gari.
Kwa nini wanalidisi na feeling ya hilo gari likoje?
Yeah, for no reason anasemaga, naonaga ni haters tu, kwa sababu wanaona kama
Ah, ngoja, ni gari lako hilo, umenunua wewe hilo gari?
No, hiyo sio sio
Okay. Nimejua. Please usiseme umenunua hilo gari.
ni gari ambayo mimi ni gari ambayo ni gari ambayo mimi napenda kuitumia, napenda kuwa kwenye matukio kadhaa, kwa sababu napenda, no, mi napenda kwa sababu moja, mi napenda kwa sababu inaleta attention.
Kwa nini lina sura mbaya bana? Unapenda nini kwenye hilo gari ya ID?
Unajua ile ni gari ambayo nishawaona hata Wamarekani, nishaona watu wote, gari ikipita naona wanachukua simu zao wanarekodi. Watu wanaacha, unajua Wamarekani ni wachache sana wana tabia ya kushangaa kitu. Wanajifanyaga kila kitu wameizoea. Lakini ile gari hujaizoea.
Okay.
Ikipita bado wanaweza, kwa sababu ni mpya, kwa sababu nijua sio gari ambazo zimekuwepo, hazina hata miaka hazina, ni gari mpya kwenye industry. Kwa hiyo ikipita sehemu huwezi kutoka kwenye safari yako mpaka kufika sehemu nyingine kama hujafanya watu wakushangae. Kuanzia watu unaopita, watu madereva wenzako barabarani watakushangaa, na watembea kwa miguu watakushangaa, unapofika watakushangaa. Ni gari ambayo inaleta hiyo attention, na ukiingia na ile gari na ukiingia kwenye gari, ni gari ambayo iko kisasa, iko 2024, ni gari ambayo feature zake inakuonyesha, ina vitu vingi, yani ina vitu vingi, yani vitu vyote vya
Okay, mimi nimehisi kama kifaru. Nikiona nahisi kama niko kwenye kifaru.
No, ni gari, no, ni gari luxury sana,
Okay.
ni smart car, ni gari za, unajua hizi ni gari za sasa hivi, ni gari za kuchaji, ni smart, hazina hata mlio, inapita hapo hata usikii. Ni hizi gari za ambazo hazina engine, ni gari ambazo za umeme, unajua. So ni gari ambazo una tap kufungua mlango, ni gari ambazo ni smart kwenye screen yake na kuonyesha vitu vingi, inafanya vitu vingi na autopilot na vitu kibao, yani
Oh, ni self driving.
ni Tesla, ni Tesla, kwa sababu ile ni Tesla, ni semi Tesla
Oh, lakini sio hawajaruhusiwa, kwani wameruhusiwa kutumia teknolojia? Barabara bado kuna vitu vingi havijakamilika kwenye hizo algorithm zao.
Ya autopilot.
So, barabara maalum though, right?
Tesla no, Tesla hapa Marekani zote zina autopilot. Tesla kubwa zote.
Wow. Okay.
Sababu juzi niona Tesla zimeanza kujitoa, zinajitoa zenyewe kiwandani, zinapiga misafa zikiwa hazina madereva. Tesla sasa hivi ziko, Tesla zina hiyo kitu ni noma, inajipaki zenyewe, zinafanya kila kitu. Una uwezo wa kukaa ukakaa kwa abiria, gari ikakupeleka, kwa sababu huku GPS zinafanya kazi sana, kwa sababu tofauti na GPS ya huku it's everything, kwa sababu hadi kuna muda mimi najiuliza watu walikuwa wanawezaje kuendesha magari huku kufika sehemu wanazoenda bila GPS miaka hiyo, kwa sababu hii nchi ni kubwa kiasi ya kwamba kila siku hamna sehemu utaenda eti unaijua umeizoea, unajua barabara kama hapa Kinondoni utaenda hivi utafika hivi, yani for some reason unahitaji GPS.
Okay. Okay. Kwa hiyo hiyo nani, okay, sawa, nimeipenda hiyo kwamba gari lako bana, nimeona watu wengi wanalidisi, mimi mwenyewe sura yake sijui nalionaje, lakini ni gari kama ulivyosema linashangaza, sio kitu kipya.
So
Yaani ukiingia sehemu
no, ni gari inashangaza. Ni gari ambayo kama ni mtu ambaye hupendi attention, ni mtu low key, unapenda mambo yako yako chini chini, sio gari yako. I mean, hutaipenda.
Yeah. Okay. So, Young Dee, turudi hapo kwenye wakati unaongea issue ya biashara yako ambayo uliniambia ulifungua, ikanikumbusha post yako moja ulioandika kuandika ambayo ilikuwa ni very serious. Sijui kama watu kama walikuchukulia serious kwamba kwenye hao watu kwenye liquor store nyingi kuna tabia imekuja kwamba watu wanakuja na pombe feki ambazo ndo zinakuja kutuingiza kwenye huu umaskini wa sijui wa ini limefanyaje na nini na nini. Please, ni nini ulikuwa uliona nini na ni nini ulikuwa unajaribu kuiambia jamii?
I say hiyo ni kitu ambacho hichi ni kitu serious sana, na naomba Mungu na serikali yetu ichukulie hivi vitu kwa uzito. Okay, so kwa mfano juzi nimeona kuna mtu anauza mafuta yameharibu watu, mafuta ya kula, mafuta ya kula let's say fake au mafuta ya kula yana sumu. So bidhaa mpaka inaingia kwa watu, watu wanaenda kutumia, inamaanisha inatakiwa ipite sehemu hadi ikaguliwe, yani ile quality control inatakiwa iwepo.
TBS.
Yeah. So inamaanisha kama mafuta ya kula inaweza watu wakaya compromise ikaenda ikafikia kwenye hiyo point, nini watu wanaweza kufanya kwenye pombe? Alafu pombe ni biashara ambayo inatoka sana, kwa sababu mimi personally, hii ni story ambayo nime experience, yani na uhakika nayo, kwa sababu mimi nimekuwa nikiuza pombe na nilikuwa na kuna mteja, unajua kuna mtu anakuwa na pombe yake anakunywa, sitaki kutaja hizo brand, lakini kuna pombe yake anaipenda, yani hiyo ndio pombe hiyo tu anayokunywa kwenye maisha yake yote kwa over 10 years, hiyo ndio pombe anayokunywa. Kwa hiyo anaijua hiyo pombe sana. So alikuja akaniomba hiyo pombe yake, nikamtolea, akaiangalia, akasema, "Wewe mbona unataka kuniuzia pombe feki?
Okay.
Mi sijui. Sasa mimi najua sehemu nauziwa pombe kwa bei nzuri, naweka mzigo wa kutosha pale, nauza. Sasa hata hiyo pombe mi sinywagi." Akaniambia hii pombe sio original. Pombe original ya hii inakuwaga nyuma, inakuwaga ina hii stika ya namna hii hivi na hivi, inakuwaga kitu hiki. Aya, nenda kanitolee nyingine. Kanitoa nyingine, nasema hii nayo feki. Zote zikatoa, ikabaki moja tu ndio original katika zote nilizokuwa nazo. Kasema sasa hii hapa ndio original, angalia nyuma. Na kweli nikiangalia nyuma unaona hiyo tofauti. Ah, kweli imekaa tofauti. So nikasema oh, wow. Sasa mimi nikasema niichukue niende kwa yule mtu anauza pombe za jumla nimwambie kwamba wewe kwa nini unauza hii pombe, hujui hii pombe ni fake. Na mimi sasa nishafundishwa, nimesanuliwa, na mimi nataka nikamwachie moto yule kule, naye yule hajui kama ile pombe anauza.
Damn, man.
Kwa hiyo inabidi nianze kumwelewesha na yeye. Sasa hiyo ni pombe hiyo moja, na hiyo kitu nimeiona. Sasa kuna pombe sasa hivi zinauzwa sana ambazo zina zile ambazo zipo kwenye mzunguko sana, ndio watu wanazijua sana. Unazijua pombe zetu za Tanzania si ambazo zipo kwenye mzunguko zinazonyweka sana, ndo dili. Kwa hiyo zinapigwa. Na niambiwa hapa Tanzania kuna China wako wengi sana wamechukua apartment Masaki, wana viwanda bubu kwenye vi apartment mule.
Maanake hazijathibitishwa.
Wapo Wachina wengi sana wanatengeneza pombe zao hapa ndani Tanzania na zinaingizwa kwenye mzunguko, na ukiingia kwenye bei, watu wafanyabiashara wanataka faida. Kwa mtu anaambiwa bwana, hapa sisi hizi baada ya kununua shilingi kwa bei ya jumla tunakuuzia shilingi 8,000, ukienda kununua kule inauza shilingi 10,000, afu kwenye soko utakuja kuuza shilingi 15,000 hadi kwenye siku za sehemu za zile sehemu VIP, wanasemaga VIP bei zinakuwa juu kabisa. Watu wakishalewa hawafikirii, hawajali hiyo kitu kama ni hii ni original, hii ni fake, lakini mwili ndo unaojua na mwili ndo unaopata tabu, kwa sababu at the end of the day over time ukishaanza kunywa unakunywa sasa, baada ya muda unakunywa, baada ya muda unakunywa, na zile vitu zinakuwa zinaenda kubishana na maini na figo na vitu vyote, kwa sababu ni sumu. Sumu inaenda kwenye figo, si figo ndio inachuja hayo mambo ya kwa mwili, unakuwa unaupa kazi kubwa, na baada ya muda, na hii tatizo la figo hapa katikati lilikuja kugundua limekuja kuwa kubwa kwa Tanzania tofauti na zingine, kwa sababu sitaki kuamini kwamba Tanzania watu wanakunywa pombe kuliko Russia, kuliko Marekani, kuliko nchi zozote,
Kweli hata Profesa J aliniambia hii issue imeongezeka kweli.
Kwa sababu unajua sio kwamba eti Tanzania eti ndio eti ni pombe eti pombe ni mbaya kiasi hicho kwamba watu ndio inawaumiza, kila mtu anayekunywa pombe anakunywa figo, tatizo la figo hapana. Kwa sababu huku tatizo la watu wengi huku ambao pombe, ukiona mtu pombe inamwathiri huku ni mlevi ambaye ni addicted, anashindwa kufanya ni kama vile anakuwa ni junkie, ni kama ni mtu ambaye anakuwa irresponsible. Shida ya pombe huku utakuwa tu ujifanye mambo yako ya maendeleo, unamaliza kwenye pombe, unakuwa tu ni mlevi mbwa, sio eti unaanza kuumwa pombe tena figo sijui nini na nini. Ah ah. Sasa, shida ya Tanzania mtu ana kabla hata hajaanza kuwa Yule addiction kubwa ya pombe hajapata, yani hajakuwa addictive sana. I mean, hajakuwa addicted sana na pombe.
Tena nini?
Sasa anaanza kuwa anaumwa, anabidi aanze kudili na figo, anabidi aanze ku nini na, lakini sio kwamba eti amekunywa pombe nyingi sana kama watu ambao wanaishi kuna nchi wanaishi kwenye baridi kama Russia huko wanakunywa mawiski makali sana, mapombe yao ni wanakunywa sana mapombe. Lakini kuna wazee wa kizungu huko wanakunywaga mapombe mpaka uzeeni, lakini waoni wakiwa wana issue za figo. Lakini shida inakuja kwamba haya mambo yote yana count, yani haya mambo yote yana add up hiyo situation ya hizi kesi za figo, kwa sababu sio kawaida wewe ukawa unakuta kiwango hicho cha kwa sababu mimi personally na watu ambao nawafahamu zaidi ya sita au saba, watu vijana tu wadogo wanasumbuliwa na figo. So haiwezi ikawa ni ndio maana mi nilijua hadi naondoka Tanzania niliacha kunywa pombe.
Okay.
Niliacha kunywa pombe. Hata nimefika Marekani nilikuwa sinywi pombe. Kina hawa washikaji huku Roma aliniambia utaweza kukaa ninaposikia kwanza Roma anachukua huku ndugu yangu utakunywa tu. Siku ya kwanza akala
Kwa sababu ni nini, hali ya hewa au mazingira kwa ujumla?
Maisha ya huku yalivyo, sometimes utahitaji kunywa pombe kwa sababu kuna hiyo nguvu ya yani
Huwezi kuiangalia ukiwa sober.
kuna muda inabidi, lakini kuna watu hawanywi pombe, sio kwamba eti ni lazima unywe, lakini
Lakini ilikuogopesha YOUNG Dee, hiyo ndio point ya msingi. Ilifika mahali ukaogopa kunywa pombe.
niliogopa kabisa, niliogopa na nikasema I'm not safe, kwa sababu sasa ukiangalia siku ya maisha yetu tena unaanza kupata matatizo kama hayo, like this. Mimi niliacha, mimi nimeondoka Tanzania, mimi nimeacha kunywa pombe mwaka 2010, 2023 mwezi wa 5 nakumbuka.
Kwa inabidi
Sijanywa pombe kuanzia mwezi wa 5 mpaka naondoka Tanzania Disemba. Sijanywa pombe hata kidogo. Toka nilipokuja.
Wewe umefanya biashara, unaifahamu hiyo chain ya kila kitu. Unahisi solution ni nini tuweze kuondokana na hii? Is it serikali au wanywaji wawe na hiyo elimu kama huyo mshikaji wako alivyokuambia kwamba ukiwa na pombe yako ielewe, bidhaa yako ielewe unayoitumia. Ni ipi inaweza ikawa ni solution?
No, I think zote zinatakiwa ziwe solution, lakini at this point kwamba lazima wewe mwenyewe kwanza uwe askari wako, wewe uwe askari mwenyewe wa afya yako wa kwanza, uweze kuwa unajua jinsi gani ya kujilinda kabla ya kulindwa, kwa sababu kusubiri kulindwa baadaye unaweza ukajikuta unatibu tatizo, kwa sababu kama hivyo kuna mianya inabaki, hata serikali itapigana vipi, lakini bado kuna washenzi watakuwa wanapenyesha. So ni vigumu kuwa makini na nini unachokunywa na jinsi gani unakunywa. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kuweza kupunguza hiyo risk ya kujikuta kwenye situation mbaya, kwa sababu hiyo ni biashara kubwa. Ni watu yani kuna watu wapo sasa hivi kwanza wana mind kwa nini hata unawasanua watu, kwa sababu ni biashara kubwa na unaona watu viwanda bubu vinakamatwa kila siku za pombe za magendo nyingi tu zipo viwanda. Watu wengi wanakamatwa, lakini hawa wanaokamatwa ni asilimia labda 5 tu katika 100% au 10%. Kuna nyingi zinaingia kwenye biashara, kwenye mzunguko wa hizi nini, hizi pombe. Sababu mimi najua, mimi mwenyewe nishakaa nikakumbuka nishakunywa hizo, ukizinywa hizo kwanza kuna namna haiko sawa, lakini kwa sababu tayari uko intoxicated unataka unywe, lakini kuna vibe inakupa
Sio ile.
hiyo.
Actually, nimefurahi kwamba tumeliaddress hilo jambo kwa sababu niliona ulilifanya kama post, alafu nakutana na haya matukio, nikaja nikafanya interview na Professor J, akaniambia, nilimuuliza ungemshauri nini Professor J wa zamani akiwa mdogo ungekutana naye sasa hivi, akaniambia mwanangu, pombe ndo ningemwambia asiiguse. So turudi kwenye kazi yako kuelekea mwisho, Young Dee. Nilikuuliza swali moja, hii inamaanisha nimekuja au inamaanisha Pomeka vibe ilikuja tukapiga kitu, headache imeisha, naendelea na ratiba zangu USA?
No, sasa hivi hakutakuwa tena na headache, kwa sababu Dawa imepatikana na namshukuru Mungu, at least nipo kwenye point sasa hivi ambayo naweza nikafanya mambo yote na mziki nikaufanya. Naweza nikafanya vitu vyangu navyovifanya, nikafanya mziki.
Okay.
Na the most part is nafanya mziki kwa sababu kama vile ambavyo nilikuwa nataka nifanye mziki nikiwa naanza mziki. Nilikuwa nataka nifanye mziki kwa sababu wakati mimi naanza, sio tunaanza mziki tulikuwa tufikiri kufanya mziki kama biashara tu. Wakati tunaanza kufanya mziki tunaanza kufanya kwa kuupenda. Unajua issue ya kutafuta hela kufanya biashara, unajikuta unaanza kufanya mziki ambao hata ili ufuate upepo wa biashara. Sijui unaelewa? Ikishaanza kuja swala la biashara, utaambia bwana sasa hivi inabidi piano linaita hivi, piga piano moja hivi. Ujue hata piano linapigweje, ujue hata namna gani, utajikuta umetoa piano baya. Ili mradi uendane na bia hiyo kitu. Lakini ukifanya kwa sababu unataka kufanya kitu unachokipenda. Kwa sababu mimi hapa sasa hivi nataka niwe shabiki wangu wa kwanza wa mziki wangu. Hizi nyimbo ninazozitoa mimi mwenyewe nazisikiliza sana, napenda kuzisikiliza.
Okay.
Na ngoma nyingine ambayo nilikuwa nataka niitoe kwanza kabla ya hii hapa, lakini niliona kwamba nikiitoa hii Headache haita make sense kwa sababu tayari nitakuwa nimeshatoa nyimbo. Kwa kwanza, kwa sababu ya ukimya, ngoja niitoe hii hapa Headache. Baada tena nimeifanya huku huku, nimeifanya baada ya Headache. Na unajua nyimbo mpya inapokuwa inakupa mchecheto wa kutaka kuitoa hiyo kwanza. Unasahau mpaka ya zamani. Lakini nikasema ngoja nitulie kwanza, nitoe kwanza hii hapa Headache ili niwe na mwendelezo wa ngoma itakayofuata, iwe inaonyesha sasa baada ya kichwa kimepona sasa ndio hii ngoma nyingine. Kwa hiyo baada ya nitaangalia, inawezekana baada ya mwezi miwili, yeah, mwezi ujao ni mwezi mtukufu, kwa hiyo vitu vitakuwa viko slow, so nitauacha mwezi mtukufu. Mwezi ule mwingine tutaanza kupika, kwa sababu nataka ni shoot ngoma nyingine ikifika summer. Sasa hivi kuna baridi sana. Hii ngoma tumeshoot tuna freeze nje, kulikuwa kuna baridi sana. Sasa hivi ni ma snow, mabaridi, mikono ilikuwa ina, alafu tuko nje. Tuko nataka video nyingine ni shoot nikiwa kifua wazi.
LiveNaGee.